Naitwa Saidi Gagomba Chenja, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Takribani miezi mitatu mpaka minne nyuma tumetoa elimu katika wilaya zote tano, Temeke, Ilala, Kinondoni, kuweza madereva bodaboda na bajaji kuzitambua sheria na kanuni za usalama barabarani. Baada ya kutoa zile elimu, sasa tumeona tuje na barabarani. Baadhi ya madereva wenzetu wanavunja sana sheria. Umeona hapa dereva yeye kavaa helmet vizuri, lakini amepakia mtoto mdogo. Mtoto mdogo hakuvaa helmet, lakini ana baba yake ambaye yuko nyuma, naye hakuvaa helmet. Kwa hiyo tunategemea huyu abiria wetu ili kila siku aweze kutufanyia tuweze kuwa tunapata hesabu zetu na kupata mahitaji yetu ya kuishi. Tunahitaji dereva huyu abiria na mtoto waweze kuishi. Hapa atakaposababisha ajali tutakuwa tumepoteza watu wawili. Hatutaki hivyo. Sasa hivi umeona tulikuwa tuko Moi kule, tumetembelea Moi. Wenzetu ni wengi waliopata ajali na kuwekewa antena, wengine mpaka kufanya viungo vyao kupungukiwa, kukatwa miguu au kuondolewa viungo. Kwa hiyo hatuhitaji hilo, na ndio maana tumeliomba jeshi la polisi, tuko nalo hapa, embu tutoe elimu katika mataa. Kwa nini katika mataa tusisubiri mataa ya turuhusu ya kijani tuweze kupita? Kwa nini tunapita mataa mekundu? Mataa mekundu tunapopita wenzetu walioruhusiwa na taa za kijani tayari wako kwenye sheria, sisi tunavunja sheria. Kwa hiyo hata pale unapogongwa dereva unapoteza kwanza haki yako, lakini pili, na huyu abiria naye ana familia inamtegemea, kwa hiyo naye ni tegemezi kwenye familia, kwa hiyo tegemezi wake nao wanapata shida, huyu abiria naye anapokwenda kupoteza maisha. Kwa hiyo tunazidi kutoa elimu hii. Leo tuko mataa hapa ya Kamata, tukitoka hapa tutaendelea kutoa elimu katika maeneo ya mwendo kasi. Naitwa Saidi Gagomba Chenja, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Takribani miezi mitatu mpaka minne nyuma tumetoa elimu katika wilaya zote tano, Temeke, Ilala, Kinondoni, kuweza madereva bodaboda na bajaji kuzitambua sheria na kanuni za usalama barabarani. Baada ya kutoa zile elimu, sasa tumeona tuje na barabarani. Baadhi ya madereva wenzetu wanavunja sana sheria. Umeona hapa dereva yeye kavaa helmet vizuri, lakini amepakia mtoto mdogo. Mtoto mdogo hakuvaa helmet, lakini ana baba yake ambaye yuko nyuma, naye hakuvaa helmet. Kwa hiyo tunategemea huyu abiria wetu ili kila siku aweze kutufanyia tuweze kuwa tunapata hesabu zetu na kupata mahitaji yetu ya kuishi. Tunahitaji dereva huyu abiria na mtoto waweze kuishi. Hapa atakaposababisha ajali tutakuwa tumepoteza watu wawili. Hatutaki hivyo. Sasa hivi umeona tulikuwa tuko Moi kule, tumetembelea Moi. Wenzetu ni wengi waliopata ajali na kuwekewa antena, wengine mpaka kufanya viungo vyao kupungukiwa, kukatwa miguu au kuondolewa viungo. Kwa hiyo hatuhitaji hilo, na ndio maana tumeliomba jeshi la polisi, tuko nalo hapa, embu tutoe elimu katika mataa. Kwa nini katika mataa tusisubiri mataa ya turuhusu ya kijani tuweze kupita? Kwa nini tunapita mataa mekundu? Mataa mekundu tunapopita wenzetu walioruhusiwa na taa za kijani tayari wako kwenye sheria, sisi tunavunja sheria. Kwa hiyo hata pale unapogongwa dereva unapoteza kwanza haki yako, lakini pili, na huyu abiria naye ana familia inamtegemea, kwa hiyo naye ni tegemezi kwenye familia, kwa hiyo tegemezi wake nao wanapata shida, huyu abiria naye anapokwenda kupoteza maisha. Kwa hiyo tunazidi kutoa elimu hii. Leo tuko mataa hapa ya Kamata, tukitoka hapa tutaendelea.